Niliyepoa ukaniona koro, na mikono nishanawa, sikuwezi tena, usinifanye boya ukaniona mtoto. Sitaki iwe kama jana, mwenzio mi siwezi. Najua thamani yako, ila haupo mwenyewe. Natambua uwepo wako, ila haupo mwenyewe. Usijefanya mimi nilie, nenda mwana kwenda. Usijefanya mimi niumie, nikauguza donda. Nilikupa moyo wangu ila wewe ukadhurumu nafsi, ukanifanya nilewe. Mapenzi yako kwangu hayana tija, hayana nafasi, bora nibaki mwenyewe. Nilikupa moyo wangu ila wewe ukadhurumu nafsi, ukanifanya nilewe. Mapenzi yako kwangu hayana tija, hayana nafasi, bora nibaki mwenyewe. Ai, ai, nenda, sikutaki tena. Ai, ai, nenda, mwana huna lana. Umeniadabisha moyo wangu, ona sina hali. Mapenzi yako sitamani, ndani ya tendo sina hali. Akili nani acha sina umwa, na moyo usonona kusha nyuma. Mapenzi yako cheche yashanichoma, maskeli yako mpweche. Umenipa maradhi ya moyo, ya moyo, maana nilikuwa boya poyoyo. Sijefanya mimi nilie, nenda mwana kwenda. Sijefanya mimi niumie, nikauguza donda. Nilikupa moyo wangu ila wewe ukadhurumu nafsi, ukanifanya nilewe. Mapenzi yako kwangu hayana tija, hayana nafasi, bora nibaki mwenyewe. Nilikupa moyo wangu ila wewe ukadhurumu nafsi, ukanifanya nilewe. Mapenzi yako kwangu hayana tija, hayana nafasi, bora nibaki mwenyewe. Ai, ai, nenda, sikutaki tena. Ai, ai, nenda, mwana huna
Mtazamaji wa TBC1, sasa ni mambo ya burudani. Wimbo unaitwa Kolo kutoka kwa anaitwa Chester Kevin, lakini na Collins Betwell. Mko fresh?
Tuko fresh kabisa.
Poa eh? Wimbo mmeandika wenyewe wimbo?
Kabisa.
Yeah.
Yeah.
Kolo maana yake nini?
Kolo manake ni just kama vile mtu fulani ambaye anadharauliwa au kitu fulani ambacho kinadharauliwa. Yeah.
Okay, ndio jina la wimbo.
Yeah.
Kwa nini mlichagua hivyo?
Wakati naandika wimbo, kwa sababu mimi ndo nimeandika na nikafanya recording. Wakati naandika wimbo nilikuwa najaribu kuangalia uhalisia. Unajua sasa hivi vijana wengi wanaenda na mapenzi, mapenzi. Nikajaribu kuangalia baadhi ya watu ambao wanakuwa wana ile hali ya kuonyesha kwamba wanaachwa au wanaachika katika mapenzi kwa sababu ya kudharauliwa au dharau ambayo imetanda katika uhusiano ule. So nikaandika kwa mantiki ile kwamba mtu alidharauliwa na mpenzi wake, lakini wakaachana, lakini baada ya huyo mtu kupata kitu, huyo mpenzi wake anataka kurudi. So mtu ambaye alidharauliwa hapo, ambaye ni mwanaume, alionekana kolo au alidharauliwa kwa maana nyingine.
Okay. Chester umeimba?
Mimi ni manager yake, official manager yake.
Official manager.
Yeah.
Kwa hiyo umeimba peke yake.
Yeah.
Ni rahisi kumanage msanii kama huyu?
Kumanage ni ngumu, sikufichi. Kumanage ni ngumu sana kutokana na unajua management, kama management inataka mambo mengi. Vifaa, yeye mimi kama msanii anataka show, anataka interviews kama hivi. Kwa muda mwingi yani tunakuwa tunapishana hapo. Bro nataka show, bro nataka interview, vitu kama hivyo, lakini najaribu kadri ya uwezo wangu. Cause mimi pia naye ni mtafutaji, alafu pia nafanya kwenye mambo haya na media na entertainment. Kwa hiyo najaribu kadri ya uwezo wangu. Yeah.
Okay. Anakupatia kile ambacho unakihitaji?
Uzuri mimi ni muelewa bro. Unajua naelewa situation kwamba najua mwenyewe ni mtafutaji, afu najua kwamba ananisimamia. So kuna muda mwingine wanakuwa nahitaji kitu, inakuwa kwa uwezo wetu sisi au kwa uwezo wake yeye kwa kupata kitu hiko kwa muda huo, uwezekano unakuwa hamna. Mimi nakuwa naelewa, tunakuwa nafanya kitu kingine kusongesha tupate. Kwa hiyo naweza nikasema tunapatiana kitu ambacho tunakuwa nahitaji kwa muda fulani.
Ushaona? Isipokuwa tu kama uwezekano unakuwa hamna, wote tunakuwa tunaelewa, anakuwa anaelewa kwamba sasa hivi hamna, sisi wenyewe tunakuwa tunaelewa vitu kama hivyo.
Okay. Kwa nini umeanza na wimbo wa mapenzi?
Mimi ni kijana bro. Na katika uhalisia wa vijana wa sasa hivi, vijana wengi mapenzi, wengi sana wazungumzia mapenzi. Nikasema hapa subiri kwanza, katika harakati za kutoka, subiri kwanza niguse kwanza huku, mradi niwachote vijana wenzangu, vitu kama hivyo.
Katika harakati za kutoka, sio?
Tuendeshe tagi vizuri. Ndio maana nikaanza na wimbo wa mapenzi.
Na umewachota
Kweli sana, mpaka Kenya rafiki yangu.
mpaka Kenya.
Mpaka Kenya, mshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi mpaka Kenya nimepata marafiki kupitia Kolo. Ushaona? Vijana vitu kama hivyo. Kwa hiyo nishaweka attention kwamba hata vitu vinavyokuja wapokee kiurahisi zaidi kwamba tu na rafiki huyu hapa na vitu kama hivyo.
Usha kupata show Kenya?
Kenya sijawahi kupata show. Kenya sijawahi kupata show.
Hapa Tanzania?
Tanzania nishawahi kupata show. Samaki samaki pale na vitu kama hivyo.
Na kwa wimbo huu Kolo peke yake.
Kolo. Kolo ndio imefanya yote.
Watu wanapenda Kolo.
Watu wametokea kupenda Kolo.
Watu wameipokea vizuri sana Kolo.
Shukuru Mwenyezi Mungu watu wamenipokea vizuri kutokana na Kolo.
Sana.
Manager unasema vizuri sana.
Yeah, watu wameipokea vizuri sana Kolo yani. Yaani nyimbo ambayo imepokelewa vizuri ukija Tanzania, ukienda Kenya, mahali kwingi, na pia tumefanya show pale pale Samaki Samaki kupitia nyimbo hii Kolo, Mlimani City. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo yaani tunashukuru Mungu kwa kweli, na pia tumepata support kubwa kwa watu ambao yani wako juu kwenye viongozi, yani kwenye nyanja kama za media hivi, tunashukuru Mungu.
Unamsaidiaje sasa kuweza kujitanua zaidi?
Mimi siku zote naambia, siku zote fanya kitu kizuri. Unajua kitu kizuri hakijifichi. Kwa hiyo ukifanya kitu kizuri, mtu yote akikisikiza, kama sasa hivi ukisikia Kolo, hii nyimbo ni nzuri.
Ndio?
Yaani hii nyimbo kila mtu ambaye anasikia anasema, hii nyimbo sio ya underground, ni nzuri. Kwa hiyo unapofanya kitu kizuri means kazi inavutia. Hata ukisema kesho naenda nampelekea mtu yote, bwana, mimi na udogo wangu nataka tufanye collab, inakuwa rahisi kwake yeye kukubaliana. Lakini sasa kama kazi itakuwa sio kazi nzuri, kazi mbaya, yaani haiwezi kuvutia mtu yote. Kwa hiyo tunajaribu kupush hivyo hivyo kadri ya uwezo wetu, tunajaribu kupush. Naamini kuwa hata mbuyu ulianza kama mchicha.
No.
Kwa hiyo chochote kinawezekana. Unapofanya kitu kwa nguvu zako zote ukiamini Mungu, alafu ukawa uko focused kwa kitu unakifanya, kuwa mwisho siku nitafanikiwa, utafanikiwa tu.
Okay. Nyimbo zote unaandika wewe mwenyewe?
Ya zote huwa naandika mwenyewe.
Kwa nini?
Unajua unaogopa ile kitu ya kusema kwamba unakaa unamtegemea mtu kwamba mimi nimekaa namtegemea labda tuseme labda mtu kama nani, labda Evans.
Labda Evans, sio? Ehe.
Nakaa namtegemea Evans kwamba ataniandikia, nimpelekee beat akaniandikia. Kesho Evans hayupo. Umeona? Kwa hiyo nakaa najiuliza kwamba sasa kesho yani nishindwe kuandika nyimbo kesho kisa Evans hayupo. Sababu nijitengenezee mazoea kwamba upeo ninao. Umeona? Nijitengenezee mazoea kwamba mimi mwenyewe naandika, nafanya kitu changu kizuri, ushaona, na kwa kujiamini.
Unaonekana una umri mdogo, sio?
Yeah.
Kwa nini ulichagua kufanya sanaa una umri mdogo hivi?
Kipaji bro, kipaji.
Wewe hujasoma muziki.
Mimi sijasomea muziki.
Na hujapata mafunzo yote ya muziki.
Sijapata mafunzo yote ya muziki.
Unatamani?
Naweza nikasema natamani kwa sababu mimi naweza nikasema kwamba najiona kwamba naweza, lakini kuna mwingine akatokea, tuseme labda mwalimu wa muziki akatokea akasema bana mdogo wangu Lyzon, sawa unaweza, lakini kuna sehemu bado huko vizuri. Unatakiwa labda ufanye hiki, ufanye hiki. So yale ni mafunzo pia. Kwa siwezi kusema kwamba siko tayari kupokea mafunzo. Niko tayari kupokea mafunzo ya muziki, niko tayari kusomea muziki na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa sijasomea muziki mpaka nimetoa Kolo mpaka na vitu kama hivyo, sijasomea muziki.
Kwa hiyo wewe unajua kuimba tu, hujui kupiga kifaa chochote.
Labda ngoma.
Ulianza kuimba lini?
Nakumbuka kipindi niko darasa la 7 tunaanza mambo kuimba imba.
Ndio harakati zilianzia hapo.
Lakini officially, harakati official zimeanza wakati niko form 1. Yeah, 2015.
Kuna wasanii wengi una manage au ni mmoja tu au wawili?
Wako wawili. Kuna mmoja ambaye ni mwanamke ambao bado pia sijamweka official, lakini wako wawili.
Okay.
Yupo yeye na kuna jamaa ambaye anaitwa Wale Wale ambaye wote tupo tunafanya wote kazi kwa pamoja.
Okay. Okay. Unawezekana naye akatoka hivi karibuni.
Yeye kidogo ana brand kuliko Collins. Yeye kidogo ana brand kuliko Collins, alafu pia ni mkubwa kuliko Collins.
Okay.
Lakini
Kwa ulianza kumanage Collins baada ya kutoa Kolo au kabla hajatoa Kolo?
Kabla hajatoa Kolo.
Okay. Ulijua kuna kitu ndani yake.
Yeah, maana alikuwa ananisumbua, brother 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 please go. Nikaja kama nikakuta ni mtu kweli ambaye kweli talent anayo, yani mtu ambaye talent anayo afu anataka kuwin. Kwa hiyo kama anataka kuwin na mimi kidogo na changu kidogo iko iko, bora tusaidiane.
Okay.
Kwa hiyo ndo nikaanza kumanage na kweli nashukuru Mungu kila siku ninavyozidi kwenda namuona anafanya kitu kizuri zaidi.
Okay. Kwa mambo safi sasa.
Mambo safi, nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu.
Okay. Bakari, magazeti kwa awamu ya pili kabla sija kumalizana nao rafiki zangu hapa wanasema saizi angalau kidogo mambo safi. Shabiki mkubwa wa hip hop sio? Kwa nini ulichagua hip hop?
Unajua hip hop ilianzia Bronx, New York, na ilikuwa ni kama moja ya njia ya watu weusi ambao wametoka huku kupigania haki zao za kiraia, mambo ya maendeleo, elimu, afya, kupiga kura, unajua wao kutambulika kama jamii za watu wengine.
Afrika.
Unajua Marekani ni mkusanyiko wa watu kutoka mataifa mengi sana duniani.
Naam.
Kwa hiyo sasa watu weusi kwa sababu walipelekwa kule kama watumwa, bado jamii zile ambazo zilikuwa zina nguvu zinaona ni bado ni watumwa tu hawa, lazima tuwakandamize. Kwa hiyo kupitia mziki wa hip hop ambao ulianza kama jazz, wakawa wanautumia kusema shida zao. Yeah.
Na wakajikwamua. Bakari Msuya katika udondozi wa magazeti. Collins, baada ya Kolo nini kinafuata?
Naam. Kuna vitu ambavyo vinafuata ambavyo mimi navitaga moto. Mimi navitaga moto.
Kwa nini?
Nafikiri kwa sababu vikali.
Kwa nini moto?
Unajua mimi nimekaa
Si tutaungua?
Amna, sijamaanisha moto wa hivyo. Namaanisha hit song. Umeona? Kwa sababu nimekaa nimefanya Kolo, lakini kuna vitu ambavyo nimeviandaa ambavyo vinakuja ni zaidi ya Kolo, juu ya Kolo.
Okay.
Ushaona? Kwa hiyo naomba tu mashabiki zangu wale ambao wamenipokea vizuri kupitia Kolo, wamempokea vizuri Colin, Betwel, Lyzon, wasubiri vitu vizuri tu vinavyokuja soon.
Kwa nini unajiita Lyzon?
Nimeanza kujiita Lyzon au najiita Lyzon, hilo jina ni nimelitohoa katika neno moja la Kiingereza linaitwa ni rise on.
Rise on, yes.
Ya, ni kama vile kumpa mtu moyo, ni kama vile kumpa mtu moyo aweze kunyanyuka.
Aweze kuinuka.
Umeona? So lile pale rise on, nikasema kwamba hili nikasema nijiite hivi hivi Kiingereza Kiingereza. Mimi mwenyewe Mswahili bana, subiri nilichanganye changanye, niliandika andika Kiswahili.
Rise on.
Ndio maana ukilisoma sasa hivi linasomeka kama Lies On, yani Lyzon. Lakini katika neno la Kiingereza ni rise on.
Okay, yeah.
So ni kwa maana hiyo kumpa mtu moyo, mtu ambaye amekata tamaa, moyo anyanyuke.
Okay.
Yeah.
Ataweza chini yako?
Ataweza. Mimi namwamini sana ataweza.
Ha? Kweli?
Nimeshampatia test nyingi na amezifanya vizuri. Alishatengeneza mpaka nyimbo ya Taifa Stars wakati tunaenda ku time ambayo Tanzania.
Kwenda kwenye AFCON.
Afu kuna Tanzania ilivyoingia AFCON.
Ipo wapi sasa wimbo? Mbona hujaleta?
Nyimbo ipo.
Mbona tujasikia?
Basi utaisikia. Kuna kipindi fulani ilileta, ilipigwa na pia nyimbo ipo. Ni nyimbo nzuri sana ambayo imehamasisha sana yani. Kwa hiyo namwamini sana.
Okay. Okay, sawa. Okay. Kwa haraka haraka.
Labda Lyzon, naona kuna huu si tunaita kitaalamu wanasema ku trend.
Naam.
Naona vijana wengi sasa hivi mnakuwa na vibegi. Nini kuna mnabeba nini ndani ya vibegi?
Mnabadilika kwenye hivi vibegi.
Hii swali kama angekuwa Country Boy, mimi ningesema tumtupie kwa sababu nafikiri wengi tumekopi kwake.
Oh.
Actually unakuta humu tunatembea na simu labda vile leso. Sometimes zinatusaidia kuweka mpaka pesa unajua. Instead of kuweka kwenye suruali.
Kwa sababu hizi suruali mnazovaa zinabana sana, haziwezi kukaa simu, si ndio?
Ah, kweli bro.
Wewe suruali zinabana. Sasa hii unavuaje hii? Au unavaaje hii?
Inatoka.
Inabidi ulale hivi alafu mtu akuvute, sio?
Kuvaa shida hiyo.
Au unasikia mnaweka mifuko ya lambo.
Ah, na hamna bwana.
Ndio.
Hamna.
Wanafungaga na mifuko ya rambo hapo
Ah, hamna.
Hapo
design ya kutoa hivi naambia mtu hebu nivute nivute.
kwa ndio maana hapo vibegi.
Ndio wanavyofanya hivyo.
Sababu unamwona pale meneja, simu unaweka mfukoni, lakini wewe hapo utaweka kwenye mfuko
Hamna, hamna.
Hapa hawezi.
wapi? Okay. Nashukuru sana. Asante sana Rise On, lakini meneja pia natakia
Asante bro, asante, asante.
Asante sana, shukrani.
kila laheri, nasubiri wimbo wa Taifa Stars.
Asante. Ah, usijali.
Okay, asante sana.
Upo, tutakupa tarehe.
Tumefikia, asante, tumefikia tamati katika Jambo Tanzania asubuhi ya leo. Kwa niaba ya wote nyuma ya kamera, lakini pia msimamizi Zaituni Hamis, Bila kumsahau mwenzangu pale kwenye taarifa ya habari, Bakari Msuya, mwana hip hop au kupenda umuite Kamanda. Mimi ni Mr Names Movande Mhando Evans wa Mhando. Muito obrigado. Zaijian.